Hadithi ya rafiki wawili, Manyanya na Jordan. Kulikuwa na marafiki wawili wa karibu sana, Manyanya na Jordan. Walikuwa pamoja tangu shule ya msingi, walishirikiana kutunziana siri zao, chakula na hata ndoto zao, na watu wakawafahamu kama ndugu. Siku moja walipokuwa wakubwa, kwa pamoja wakaanzisha biashara ndogo ndogo ya kuuza nguo sokoni. Biashara ikaendelea kukua na faida ikawa kubwa. Wote walifurahia, lakini moyoni mwa Jordan alianza kubadilika. Yeye akaanza kutamani kujilimbikizia zaidi. Lakini Manyanya hakulijua hilo. Yeye aliendelea kumwamini rafiki yake. Siku moja Jordan alipoona Manyanya hajatokea sokoni, Manyanya alichelewa kwa sababu mama yake alikuwa mgonjwa. Basi Jordan akachukua pesa zote za biashara na kutoweka nazo, na hakuwahi kupokea simu wala kuonekana tena. Manyanya alihisi maumivu makubwa sana. Hakuumia kwa sababu ya kupoteza pesa, bali aliumia kwa kupoteza rafiki yake aliyempenda kama ndugu. Lakini badala ya kukata tamaa, Manyanya alijifunza kitu, kwamba si kila mtu anayecheka nawe anakutakia mema, kwamba pesa hujaribu mioyo ya watu, na kwamba kuamini ni vizuri, lakini kuwa makini ni busara zaidi. Miaka michache baadaye, Manyanya alijitahidi peke yake, akaanzisha biashara nyingine ndogo ndogo kwa bidii na uaminifu. Akaanza kufanikiwa, hata akapata heshima kubwa sokoni kwa sababu ya uaminifu wake. Siku moja Jordan akarudi mtaani akiwa ameshindwa kabisa maisha, maskini na akiwa ametelekezwa na marafiki wapya aliokuwa amewafuata. Jordan kwa aibu alimfuata Manyanya na kumwomba msaada, lakini cha kushangaza, Manyanya hakumfokea wala hakumkasirikia, bali alimwambia kuwa ulinisaliti, lakini maisha yamenifundisha kusamehe, na sitakusaidia kwa sababu ya urafiki wa zamani, bali nitakusaidia kwa sababu najua maumivu ya kukosa msaada. Funzo la hadithi: si kila anayeitwa rafiki ni mwaminifu. Usaliti huumiza, lakini kusamehe huponya moyo wako. Usaliti unaweza kukuangusha kwa muda, lakini bidii na uaminifu hujenga tena. Ni mimi mtunzi wako Phares Baraka na msomaji wako Phares Baraka. Usisahau kulike, kushare, kukomenti na kusubscribe. Asante.